Waziri wa Afya Jenista Mhagama ameagiza Bodi ya Wakurugenzi ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF kuja na mkakati madhubuti wa kuongeza idadi ya wanachama ili kuhakikisha wananchi wengi zaidi wanajiunga na mfuko huo kwa lengo la kujihakikishia upatikanaji wa huduma bora za afya. Waziri Mhagama ametoa maelekezo hayo jijini Dodoma wakati akizindua rasmi Bodi ya Wakurugenzi ya NHIF, huku akisisitiza umuhimu wa kuimarisha mfuko huo ili wananchi waweze kunufaika.
Kazi ya bodi ninayowapa leo ni kuhakikisha mnaweka mkakati madhubuti wa kutengeneza malengo na kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa Tanzania wengi wanafikiwa na mfumo huu wa bima ya afya. Kazi hii kaipangeni kwa makini. Kati ya kazi ambazo ziliwekewa malengo ya mwaka na mimi ningependa kuona lengo lake linatimizwa kwa nusu mwaka ni pamoja na coverage. Kama mlijipangia kwa mwaka mmoja muende wa Tanzania milioni 20, mnatamani kwa miezi 6 muwe mmewafikia.
Aidha, Waziri Mhagama amesisitiza bodi hiyo kutatua changamoto za upatikanaji wa vifaa tiba kwa wanachama.
Kuangalia namna bora itakayowezesha mfuko kuhakikisha changamoto zote zinazotokana na upatikanaji wa vifaa tiba zinatatuliwa kwa haraka sana, kwa kushirikiana na wadau watoa huduma, ili wanachama wetu wasighadhibike kwa namna yoyote wanapohitaji huduma zilizo bora kutoka katika vituo vyetu vinavyotolea huduma za afya.
Tunapoenda kwenye mfuko, tunapoenda kuimplement sheria iliyosainiwa na Rais, ninakuomba Mheshimiwa Waziri, dada yangu Jenista, kaa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe, kaa na Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde. Tayari kuna wanachama ambao wako pale, ni kwenda kuwachukua 10 million wako pale. Ushirika wanayo umbrella inayowasimamia. Irene, fanya engagement nao haraka. Nina imani unaweza ukaleta mageuzi makubwa ya kuufanya mfuko kusajili wanachama zaidi ya milioni 15 kwa miaka miwili. You can make it.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa NHIF Dr. Irene Isaka amebainisha hali ya mfuko huo kwa sasa na kueleza mikakati inayotekelezwa ili kuhakikisha huduma bora zinaendelea kupatikana kwa wanachama wote.
Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kuongezeka kwa gharama za magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kukosekana kwa utamaduni wa kuwa na bima kwa wananchi kabla ya kujiunga, uhiari wa wananchi kujiunga kwenye mfumo wa bima ya afya. Lakini ninafurahi kueleza kwamba kumekuwa na mafanikio katika kipindi kifupi, nakisi imepungua. Tumeondokana na nakisi kabisa. Sasa hivi mfuko wetu una surplus, na surplus imeongezeka toka bilioni 47 hadi Disemba tuna surplus ya bilioni 111.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mchango wa sekta ya bima ukijumlisha kwa miaka mitatu, mwaka 2021 sekta ya bima ilikuwa inachangia kwenye pato la taifa kwa asilimia 1.77 2021. Ikakua mwaka 2022 ikafika 1.99. Mwaka 2023 ilipanda na kufika 2.01. Kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, Tanzania inapitwa na Kenya tu, ukiacha South Africa. Kwa tunaendelea vizuri, na naamini kwa sheria hii nzuri ya bima afya kwa wote, mchango wa sekta ya bima kwenye pato la taifa utazidi kushamiri.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.